Walimu wengi sasa hivi ni wajeuri wa mbinu zao. Hata Ruben Amorim alisema aheri mnibadili kuliko nibadili falsafa yangu, sijui unanifahamu. Romain Folz anafahamu anachokifanya kwa sababu ndio center of philosophy yake, yaani kwamba atacheza mpira tunasema objective, si ndio? Alianzisha neno objectives.
Na Robertinho.
Lakini kwa nini unajua tuna doubt ama kwa nini watu wana doubt? Hoja yao ya msingi iko wapi? Kwanza, unavocheza mpira huu wa magagaziko ama unavocheza mpira mgumu, tafsiri yake ni kwamba upo kwenye njia nyingi za ukikutana na timu fulani unaweza usipate matokeo. Yaani nakugarantii kwamba kuna siku tu utakosa matokeo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini cha pili, mpira wa sasa hivi ni tofauti kidogo na wa zamani. Kuna mtu atakuambia simulizi ya Mourinho mwaka 2004 mpaka na 7 akiwa na Chelsea, lakini akasahau kama maisha pia yamebadilika sana kutoka na huyo Jose Mourinho sasa hivi sio yule miongoni mwa elite manager, kwa sababu mpira umebadilika. Yaani Mourinho sasa hivi ukimzungumzia ni history, sio yule wa current kwamba anaweza kafanya. Ukiona anafika sehemu anafukuzwa na Fenerbahce, maana yake kuna sehemu hapako sawa. Ile football yake haiwezi tena kuwork out kwenye dunia iliyokuwepo. Sasa ukiwa unacheza vizuri, tafsiri ya kwanza ni nini? Kwanza confidence ya wachezaji inaongezeka, kwa sababu muda wote hawahofii kukosea, wanajua goli tunalipata. Na the way unavyokaa na mpira muda mwingi ndivyo the way ambavyo unakuwa na nafasi nzuri ya kutengeneza goli kwenye njia zinazoonekana kuliko kwenye njia zile za ghafla. Tunasema Young Africans kama watacheza ama kama wanavyocheza hivi, watu wanachoimagine ama question la msingi tu ni kwamba unacheza vile unashinda goli mbili, si ndio? Goli la kwanza inaonekana kabisa ni brain ya Pacome imefanya kile ambacho natakiwa kifanya, kwa sababu ni mchezaji wa Young Africans, anacheza pale kwa sababu hiyo, aibebe timu kwenye mazingira yanayohitajika. Lakini what if Pacome leo hayupo kwenye ubora wake? Ni nani mwingine ambaye anaweza sasa akafanya mpango kazi huu wa mwalimu kuwa bora?